Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imesisitiza msimamo wake kuhusu Luhaga Mpina aliyekuwa akiwania kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kwamba hajapitishwa kuwa mgombea wa kiti hicho. Kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na tume hiyo leo Jumatatu Septemba 22, 2025, INEC imesema ACT Wazalendo hakuna mgombea urais na mgombea mwenzake baada ya kubatilishwa kwa uteuzi wao tangu Septemba 15, 2025 baada ya kuwekwa pingamizi na mwanasheria mkuu wa serikali. Tunasisitiza kwamba chama cha ACT Wazalendo hakina mgombea urais na mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kuzingatia uamuzi wa Tume Huru Taifa ya Uchaguzi wa tarehe 15 Septemba 2025 uliotengua uteuzi wa Luhaga Mpina, imesema taarifa hiyo iliyosainiwa na mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima kwa vyombo vya habari. Hata hivyo, taarifa hiyo ya INEC imekuja kutokana na taarifa iliyochapishwa katika ukurasa wa chama cha ACT Wazalendo kikikitaarifu umma kwamba mgombea urais wa chama hicho Luhaga Mpina ataambatana na mgombea mwenzake na viongozi wakuu wa chama katika mkutano wa uzinduzi wa ilani ya chama hicho na kushiriki mkutano wa hadhara katika jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam. Lakini INEC imeeleza kutokutambua uwepo wa mkutano huo, ikisisitiza taarifa kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo haionyeshi uwepo wa mkutano wa ACT Wazalendo katika eneo ambalo chama hicho kinatangaza kufanya mkutano wake leo. Amesema wamefuata taratibu zote za kuandaa mkutano huo kwa kuwasiliana na waratibu wa INEC. Hata hivyo, Mpuma TV tafuta mgombea ubunge wa Segerea kwa tiketi ya ACT Wazalendo Emmanuel Mvula amesema amefuata taratibu zote za kuandaa mkutano huo kwa kuwasiliana na waratibu wa INEC.